Tunao mitambo mikubwa ya kutibu maji yanayotokana na uzalishaji na shughuli zetu za uchimbaji. Mtambo mkubwa, tunao mtambo unaitwa Low Recovery Plant na High Recovery Plant. Hii yote ni miradi ambayo kampuni imeweza kuiwezesha na kuitengeneza pale. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatibu maji yetu katika kiwango kile ambacho kimeelekezwa na shirika la viwango TBS, na tunakwenda kupitisha katika mito Mara maji ambayo yamekidhi viwango. Tunafanya kazi kwa karibu zaidi na bodi ya bonde la Ziwa Victoria, tunafanya kazi karibu na serikali ya mtaa kuwashirikisha wananchi na serikali ya vijiji katika zoezi zima la kuchukua sampuli za maji na kupeleka sampuli hizo maabara na kufanya analysis. Tunavyo visima vingi ambavyo tumechimba ndani ya eneo la mgodi kuhakikisha kwamba tunachukua sampuli katika maeneo mbalimbali na kuhakikisha kwamba shughuli zetu haziwezi kupelekea uchafuzi wa mazingira.
Haya, atakuja mgodini, mpe sasa aseme machache.
Karibu sana. Tunavyo visima vingi ambavyo tumechimba maeneo mbalimbali, lakini vimekuwa vikibomolewa na kuharibiwa na watu ambao wachache ambao hawataki maendeleo na usimamizi wa mazingira. Tunaomba sana tuweze kushirikiana na serikali yetu kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu. Karibu sana mheshimiwa.
Ninachoweza kusema kwanza, niwapongeze kwa kazi nzuri na niwapongeze kwa namna ambavyo mnaendelea kushiriki kuongeza mapato kwenye pato la taifa, lakini vile vile kushirikiana na wizara kufanya baadhi ya shughuli za wizara kama hivi mnavyotengeneza hizo treatment plans, miradi ya maji. Lakini labda ninachoweza kusisitiza tu ni sisi na ninyi tuhakikishe tunakuwa walinzi kama wa hayo mazingira unaosema yanaharibiwa na watu ambao sio waaminifu, lakini na nyie pia niwakumbushe kuhakikisha mnafanyia kazi maeneo yenu yale ya outlets, kufanya uchunguzi mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba maji taka yanaenda kwenye eneo sahihi ili kuepusha madhara kwa wananchi wanaoishi mazingira ya jirani na nyinyi. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima kama yatapata mvujo yanaenda kuleta athari kwenye jamii inayoishi karibu nanyi. Kwa hiyo niwaombe, najua mnalifanyia hilo kazi, lakini sasa ni kuongeza tu na kuhakikisha kwamba usalama kwa wananchi wanaoishi jirani uendelee kuwa mkubwa. Hongereni kwa kazi.